Mimi nataka niseme neno fupi tu ili nitimize mradi wa walioniambia kwamba nizungumzie Ramadhani na ibada. Nataka nitimize mradi wao mara moja. Ramadhani na ibada ni jambo muhimu sana, kusali sana, kufunga ndio tunafunga sasa, kusali sana, kutoa sadaka sana, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa ukarimu wake unazidi ndani ya mwezi mtukufu wa, anamwaga kabisa, karihil mursala, kama upepo ulioachiwa unamwaga tu, unakwenda tu. Ndio Bwana Mtume alivyokuwa, na sisi twatakiwa tumuige Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ukarimu aliokuwa akiufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ibada ya kutoa, ibada ya kusali, ibada ya kuonea watu huruma, ibada ya kuwapenda watu, maana kuwapenda watu ni ibada. Mwezi wa Ramadhani kithirisha kuwapenda watu. Watu, mimi sisemi kuwapenda Waislamu, mimi siishii kuwapenda Waislamu, mimi nasema kuwapenda watu. Watu kwanza, kama watu uwapende. Wengine wamejifunza kwamba hampendi ila yule ambaye analingana itikadi, Muislamu mwenzio. Huyu Muislamu mwenzio ana hadhi zaidi, ana fungu lake kubwa zaidi la kupendwa, lakini na mtu mwingine umpende. Kwa mfano, si Muislamu lakini jirani yako, mnaishi vizuri, mnapeana chumvi, mnaazimana moto, hivi uache kumpenda? Kwa sababu ukiuliza itikadi yenu tofauti, kweli huo jirani utakuwepo tena? Sasa wengine wamesoma hivyo, wanaona kwamba midhali jirani sawa, lakini midhali ya akida yetu tofauti, basi sina haja naye. Hayo sio mafundisho ya Uislamu. Mafundisho ya Uislamu yamehimiza jirani. Bwana Mtume, Bwana Sayyidina Jibril alikuwa anakuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimuhusia kuhusu jirani yake. Hakusema jirani yake yeye lazima awe Muislamu, na mtume amesema ma zala Jibrilu yusini biljari, hakuacha kuendelea Jibril ananihusia kuishi naye vizuri jirani yangu, hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikadhania huyu ataniambia mali yangu arithi. Hana haki ya kurithi. Waje haki ya kurithi ni wanao na ndugu zako uliozaliwa nao. Unaona hivyo? Na huyo mtume yeye moja kwa moja harithiwi. Nahnu maashira al-anbiya'i la nurath ma taraknahu sadaqa, sisi mitume haturithiwi, tulichokiacha ni sadaka ya umma. Kwa hiyo yoyote yule ambaye imetokea kuwa ni jirani yako, lazima uishi naye vizuri, hata akiwa mbaya mbaya, kwa maana ana tabia mbaya, wewe fanya muhawala uendelee kuwa na tabia nzuri kwake. Wanatokea wengine wanahitaji uvumilivu wa hali ya juu ili muweze kuishi. Sasa kuwa mvumilivu wa hali ya juu mpate kuishi. Ndio Muislamu anatakiwa hivyo, kwa sababu katika kufanya hivyo ndio unautangaza Uislamu, unauwekea njia Uislamu, unaufagilia njia Uislamu upate kupita wende kwa wanaohusika. Lakini ikiwa kazi yako kurudisha mapigo, una kisasi, una chuki, ujue hapo Uislamu unaufungia njia, utakuwa hawendi mbele. Hivi matangazo mengi ya baadhi yetu Kuhusu Uislamu tumeutangaza vibaya, wengine tumewakwamisha. Walikuwa wanataka waje katika Uislamu, lakini wamesita kwa sababu ya baadhi ya tasarufati ya baadhi yetu. Hapa ninawakumbusha kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwa ibada ni kujitahidi kukaa vyema na jirani zako. Hafungi na wewe umepika futari, mwambie mkeo ampelekee jirani yake maanjumati aliyoyatengeneza. Pelekee jirani asiyefunga, si Muislamu. Sio Muislamu hakufunga. Huyu Muislamu hakufunga, huyu mwache kwanza. Mpelekee Muislamu asiyefunga, huyu ni bora kwa wakati huu. Mnanielewa vizuri nyie? Huyu si Muislamu hakufunga, kumpelekea zawadi ya futari, huyu ni bora kuliko yule Muislamu ambaye hakufunga maksudi. Mnanielewa? Kwa hiyo mpelekee jirani yako karimati, visheti, na yule vile ambavyo wewe umepika, ambavyo unaona hivi jirani yako naye ataenjoy kula kama unavyoenjoy wewe, mpelekee. Huo ndio Uislamu na hiyo ndiyo ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna ibada ambayo tunaghafilika nayo sana Waislamu tunaokuja kusali. Ibada sisi tunaosali tunasali sala tano alhamdulillah, na baadhi yetu tunahudhuria tarawihi alhamdulillah, lakini kinachoonekana wengi wetu ni wavivu wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wavivu wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu, ni wavivu wa kumsabihi Mwenyezi Mungu, ni wavivu wa kumtaka maghfira Mwenyezi Mungu. Imekwenda mpaka wengine sasa wanasema hivi kwamba hawa masufi wamekuwa mwezi huu wa Ramadhani kama walokole, wanaimba imba sana msikitini. Lugha hiyo ishakuwa inasemwa. Sisi masufi, hii misikiti yetu yote ni ya kisufi. Misikiti isiyokuwa yao hii ni misikiti ya masufi, kama huu msikiti wa Manyema. Huu msikiti wa Manyema, wameweka jina lao Manyema Tariqatul Qadiria, maana masufi. Huu msikiti wa masufi kabisa, mpaka mtu aubatize huu, mpaka mtu aje aubatize vingine. Lakini hivi sasa hivi huu msikiti wa masufi, na kwa bahati nzuri na imamu wake naye ni sufi. Mimi khalifa wa Tariqa al-Qadiria na silsila ya mashekhe wangu kutoka kwa shekhe wangu mpaka kwa Bwana Mtume ninayo. Unaona, ninayo. Kwa hiyo mimi mtu wa tariqa sufi, sufi. Kwa hiyo msikiti nimeukuta umeandikwa Tariqa al-Qadiria, na mimi nimekuja mtu wa tariqa. Kwa hiyo msikiti huu ni sufi, msikiti wa Mtoro hivyo hivyo sufi, msikiti wa Aljumaa Kitumbini sufi, msikiti wa Makonde sufi, Shadhili sufi, Sheikh Idrisa sufi. Misikiti yote 99.9% sufi. Sikwambii Dar es Salaam, bali ndiyo hali ilivyo Tanzania nzima. Wenzetu wachache wanasema, nasikia huko kwenye clips kwamba hawa wamekuwa mwezi huu wa Ramadhani ni walokole. Sasa mimi napenda nitizame tafsiri ya ulokole. Mlokole ni nani?
Mlokole ni yule ameshikilia kwa kukazia ile dini yake, kaishika kwa kukazia ile dini yake, ndiyo mlokole. Nikupeni taarifa msiokuwa nayo, labda wachache katika nyinyi wanayo. Imamu Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, yeye mwenyewe ni katika ali baiti Rasulillah, ni katika masharifu Bani Hashim. Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris Shafi'i, yeye mwenyewe ni katika ala baiti Rasulillah kupitia Bani Hashim, ni sharifu yule. Sayyid Abdul Qadir Jilani naye ni katika ali baiti Rasulillah, ni sharifu yule. Sasa Imamu Shafi'i katika zama zake walikuwepo watu wanaitwa Arrawafidha. Arrawafidha hawa wana kisa maalumu mpaka wakaitwa jina hilo, lakini walizidi katika kumpenda Sayyidina Ali kiwango ambacho kimevuka kidogo mpaka. Arrafidha walimpenda Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ambayo ndiyo ras, ni kichwa cha masharifu. Walimpenda mpaka wakavuka mpaka. Unaona hivyo? Yaani hata Ahlus Sunna wal Jamaa sasa hawakuridhika nao. Ahlus Sunna wal Jamaa hawakuridhika hawa na mapenzi yao ya aina hiyo kwa Sayyidina Ali. Mnanielewa vizuri? Naomba mnielewe vizuri, kwa sababu hapa kuna zawadi ya muumini aliyopo hapa, kaelewa vizuri atapata zawadi. Iko zawadi live moja kwa moja, yani madia. Lakini baada ya kuwa nitamuuliza swali la kwamba amenielewa darasa langu, ikiwa ataonesha kwamba ameelewa, hiyo zawadi naye atapata. Kuna zawadi imeletwa na mwenye hiyo kampuni hiyo ya online, Aiwa Online, ndo aloleta, na mwenyewe yuko hapa hapa, sikuoneshini mkaanza kumvamia nyie kabla ya mie. Kaleta zawadi hiyo, lakini kwa yule atakayeweza kujibu swali atakaloulizwa na muhadhiri kwamba kaelewa, manake ata arkasi yule akijibu zawadi atapata yeye, ingawa naye na online yake hapa inachukua. Kwa hiyo Arrafidha ni watu walionozea, waliofanya ghuluwi katika kumpenda Sayyidina Ali na watoto wake Hasan na Husaini, ndio wanaitwa Arrafidha. Arrafidha jamu yake Rawafidh, lakini hiyo kwa mtu anayejua Kiarabu. Wewe utosheke kwamba kuna Arrafidha, hao marafidha wajumuishe hivyo, wewe usiwajumuishe Kiarabu, unaweza ukaharibu. Kiarabu akitakiwi mtu aharibu, isiwe broken. Wewe Arrafidha kina nani? Arrafidha ni watu walionozea katika kumpenda Sayyidina Ali na watoto wake Hasan na Husaini na ukoo huo, hao ndio Arrafidha. Sayyidina wa Maulana Imamuna wa qudwatuna al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, na yeye alikuwa anawapenda kweli kweli masharifu. Yeye sharifu, lakini alikuwa anawapenda sana Ali baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, mpaka baadhi ya watu wakamwita naye katika Rafidh, na yeye wakamuhusisha na kundi hilo la kumpenda sana nani? Mpenda Sayyidina Ali na kumpenda watoto wake, lakini yeye hakuvuka na pamoja na wale waliovuka mpaka. Imamu Shafi'i hakuvuka pamoja na wale waliovuka mpaka. Sijui umeelewa vizuri. Yeye alipenda huku akichunga taratibu na mipaka na taratibu ya Uislamu. Umeelewa vizuri eh? Lakini maadui wake, maana hakuna shekhe asiyokuwa na maadui, hakuna imamu asiyokuwa na maadui. Hata imamu wa msikiti wa uchochoroni kabisa hauna chochote, naye ana maadui wake. Sikwambii msikiti kama huu wa Manyema, msikiti wa uchochoroni huko hata sadaka haziendi. Sikwambii msikiti huu ambao mimi nimekuja hapo leo, nimepita hapo, nimesimama hapo, imesimama na gari bwana, ili boksi la tende la shehe, yani mimi imamu shehe wangu nimepewa, masifichi, nimepewa na nishatia kwenye gari, tandika, nimeshatia kwenye gari, yani mkati gari imo boksi la tende, umeona eh? Lakini huwezi ukakaa katika kisikiti cha uchochoroni huko ukapata boksi zima zima la tende, sidhani. Ukipata kitende zile tatu mbili tatu imefungwa katika kinailoni kile, unaona hivyo eh? Kile ndio huko uchochoroni. Lakini imamu yule naye wa kule naye ana maadui zake, wakati ilikuwa wala isifikiriwe kuwa naye apate maadui, lakini ana maadui. Uadui wenyewe unatoka nini? Na zile tende tatu zile, kwa sababu kwake zinaweza zikawa zimefika nyingi, anataka zigawe, watu wanamshuku kwamba pengine hakugawa zote, tayari kagawa, lakini wanaona pengine hakugawa zote, na mtu mwingine anatamani ingelikuwa mgawaji ndio yeye. Hayo ndiyo tuliyo nayo maadui.